Zako, Biblia yako, daftari lako na kalamu yako. Leo tunataka tuongee juu ya faida. Andika kama unaweza kuandika. Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu. Tulia tu hapo, andika faida. Kuna vitu vina nguvu ambavyo ni vizuri kuvizingatia, itatusaidia. Naomba maiki yangu moja ili nimpe dada yetu Deo, wewe tutaendelea nao kesho. Mpe Mama Stanford hapa. Ngapi wanayofuraha jioni ya leo, hata kama mwili unakataa, lakini ndani kuna nguvu. Haya, nisikie ukisema amen. Bado nisikie ukisema amen. Mpaka kule nje wasikie, hebu sema amen. Ya angalau kidogo inaleta faida ya kuwa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 hadi 13. Fungua hapo. Matendo ya Mitume, nimesema mstari wa ngapi? Mstari wa 4, si ndio eh? Haya, twende mama wa watu. Tutasoma mstari yote lakini tutasoma mistari michache. Hiyo maiki inabidi iwekwe, iwashwe wanasema.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 mpaka 13.
Tutasoma tu mistari michache.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho alivyowajalia kutamka. Punguza treble kidogo. Tuishie hapo. Faida ya kwanza, andika, ni kupata uwezo wa kusema. Kupata uwezo wa kusema. Waingereza wanasema utterance. Na tatizo sisi tumezoea tu, nikijazwa Roho Mtakatifu nitanena kwa lugha, nitanena kwa lugha. It's okay. Alafu tukaishia hapo, tukaacha kabisa kuwaza mambo mengine. Mtu akijazwa Roho Mtakatifu anapewa uwezo. Uwezo wa kwanza ni kutamka, ni kusema. Ndio maana Biblia inasemaje? Watakapowaita mbele ya wakuu, msiwaze mtasema nini. Kwa faida ya kwanza wewe kujazwa Roho Mtakatifu ni kupewa uwezo wa kuongea. Sasa kama umepewa uwezo wa kuongea, ina maana utapewa namna ya kuongea na namna ya kupresent kile ambacho Roho anataka akiseme mbele aidha ya watu, mbele ya sikiliza, sikiliza. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Na Mungu alifanya makusudi. Endelea huo mstari unaofuata.
Mstari wa 5. Na walipokuwapo Yerusalemu,
Walipokuwapo Yerusalemu,
Wayahudi wakikaa,
Wayahudi wakikaa, listen hapo. Endelea.
watu wataua,
Watu wataua,
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema,
Kila mmoja aliosikia wakisema. Hebu sema wakisema. Sema tena wakisema. Wanasema nini?
Kwa lugha yake mwenyewe.
Kwa lugha yake mwenyewe. Hawa ni wanafunzi 120. Walikuwa ni upper room. Nisikilize vizuri, walikuwa chumba cha juu. Na hicho chumba cha juu hawakuwa kwenye nyumba ya mtu. Hicho chumba cha juu ilikuwa actually ilikuwa ni hekaluni. Unanisikiliza vizuri eh? Hiyo upper room. Kuna mahali walikuwa wanakutaniaga, lakini this time walikuwa hekaluni. Hekaluni wakajazwa na Roho Mtakatifu early in the morning, saa 3 asubuhi. My goodness, sijui kama walilala. Naamini kabisa kwa sababu hii, kitu gani kiliwakusanya? Ilikuwa ni sikukuu ya mavuno. Sikukuu ya nini? Ya mavuno. Ni sikukuu ya mavuno iliadhimishwa mwaka wa 50. Au wakati huu sasa ilitokea wakati siku ya 50 baada ya Yesu kufanya nini? Baada ya Yesu kufa, alipofufuka akapaa siku 40, 10 days ndio akajazwa Roho Mtakatifu. Baada ya Yesu kwenda wapi? Kwa Baba. Wako chumba cha juu, na hicho chumba nilifika nikakiona kilichokuwa kipo, alafu wakateremka katika ile ngazi ambayo ni ngazi nzuri mpaka wanateremkia katika bwawa inaitwa bwawa la nani? Bwawa la Siloam kama sikosei. Hii liko nje kidogo ya ukuta wa hekalu. Liko nje kidogo ile bwawa ambao walikuwa Wayahudi walikuwa na tabia hii kwamba wanapoingia hekaluni wanapita kwenye hilo nini mnaita swimming pool. Ni eneo kubwa sana. Alafu ni water system ambayo ilikuwa inaenea, na hilo lilijengwa miaka mingi wakati wa mfalme Hezekia BC. Alafu hiyo mzunguko wa maji unapita chini ya mji, chini ya hekalu, chini ya mji wa Yerusalemu. Unatoka kule kwenye lile bwawa la Bethsaida, yule aliyenyanyuliwa na Yesu miaka mingapi? 38, amekaa kwenye Yohana 5. Maji yanatoka kule yanapita katikati ya chini ya hekalu, alafu na chini ya mji, yanazunguka mji mzima, yana supply, yanakuja hapa katika hili bwawa la Suleiman na Siloam. Alafu sasa wanapoingia hekaluni wanapitia kwenye ile bwawa, wanaoga. Ilikuwa ni ritual ya wao kujizamisha kwenye maji, alafu wanapita ndani kwa ndani, wanaenda kutokea mlango mwingine wa hekalu, ndio wanaingia hekaluni. Ni alafu wengine wanapanda ngazi, ni ngazi kama 50 au labda 100, kutoka chini kabisa zinapanda mpaka wanaingia kwenye ule mlango ambao unaitwa mlango mzuri, mlango ambao yule kiwete alikaa, ambao Yesu alipita kwenye ule mlango na jiwe na kila kitu. Sasa hivi wameuziba ule mlango, haufanyi kazi tena. Lakini sasa wanashuka sasa, Biblia inasema mataifa walisikia wakiongea kwa lugha zao, ndimi za moto, alafu huku wakapewa utterance. Wanaongea Allahu Akbar, sijui vitu gani, wanaongea Kiarabu, wanaongea Kimisri, wanaongea everything, wanaongea Kiafrika, habari gani sijui kama ilikuwepo wakati huo, we don't know. Lakini kulikuwa wanatoka watu wanatoka Libya, watu wanatoka Morocco, watu wanatoka Tunisia, ile North Africa walikuwa wanaenda watu kutoka Ethiopia, watu kutoka Uarabuni, Arabu, Saudi Arabia yote, Moab yote, alafu Mesopotamia, Ulaya, Spain, Greece, walikuwa Wayahudi, watu Biblia inasema watu watakatifu. Hiyo tunaita ni nations, mataifa. Wengine wanatoka China, wengine wanatoka India, wanasikia kilugha kinaongelewa na hao jamaa wanafikiri wananena kwa lugha, kumbe Roho anawasikilizisha kitu cha ajabu. Alafu Biblia inasema tumesikia wanamtukuza Mungu kwa lugha zetu. What is it? Kitu gani kitu we want to know?
Amen. Amen.
Utterance, faida ya Roho Mtakatifu, ujasiri wa sio kunena kwa lugha tu pekee, ujasiri wa kuongea. Wachungaji hawa wanaoona walikuwa sio waongeaji, Nao ni mashahidi. Hapo unaomuona huyu. Mimi nilikuwa sio mwongeaji, nilikuwa na aibu sana kusimama mbele ya watu. Nilikuwa siwezi. Siku Roho akanishukia. Sasa hivi hata ukiniamsha asubuhi, hata ukiniamsha usiku, niambie tamka neno, nitatamka kwa sababu that confidence ipo ndani yangu. Sio kwa sababu nimesoma, no. Usoma tu ufahamu unahuishwa, na hiyo ni faida nyingine. Akili yako inahuishwa, unaelewa maandiko, unaelewa namna Mungu anavyotaka kuongea na watu. Lakini kitu cha kwanza ni wewe unapewa kusema. Hiyo ni karama ya kwanza. Kabla hujatoa unabii, kabla hujasema chochote, unaanza kuongea. Alafu inachanganya na kunena kwa lugha. Alafu hatuishii tu kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna kusaidia nini? Kunena kwa lugha kuna kusaidia wewe kuwa na stamina ya maombi, kwenda masafa ya mbali zaidi. Maana Biblia inasema unaomba kwa roho, lakini pia unaomba kwa akili. Sasa mara nyingine Biblia inasema tunapoomba kwa roho, akili zetu hazina matunda. They are nothing before God, lakini tunatamka mambo makubwa Mungu ambaye anataka kuyafanya katika maisha yetu. Okay, hiyo nayo tutakuja baadaye, lakini nataka ujue kitu cha kwanza kwako wewe kupatiwa na Roho Mtakatifu akija juu yako au akija ndani yako au ukibatizwa kwa Roho Mtakatifu au ukijazwa, ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kujazwa, kuja juu yako, kuja ndani yako, kubatizwa is the same thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti sasa, ngoja nikueleze. Kuna tofauti unapompokea Yesu Kristo, Roho anakuwa ndani yako na kazi yake ya kwanza anapokuja kwako, wakati tu umesema unaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, kuna kitu kinaitwa kuzaliwa upya, kuzaliwa katika Roho, au wengine wenzetu wanasema regeneration kama sikosei. Unapata kitu kingine, na DNA yako sio ya shetani. DNA yako ni ya kimungu. Unakuwa na blood yako ya rohoni ni ya Roho Mtakatifu. My goodness. It's a very deep but it's amazing. Kanisa, mnasikia vizuri eh? Mnaelewa vizuri eh? Unazaliwa upya. Just imagine, huyu jamaa ni msomi, huyu jamaa ni profesa, lakini anapokuja Roho Mtakatifu anageuza fahamu zake, anageuza moyo wake, anaanza kumtukuza Mungu. Nisikilize, hawa watu ambao wamepindua dunia. Unafahamu Newton alikuwa ameokoka. Huyu Newton ambao physics yote sisi ndio tunai tafakari. Na kitu alichofanyiwa Newton, alikuwa anakaa kwenye mti una matunda. Wanasema apple. Apple sasa Kiswahili sijui mnaita nini? Maana siku hizi tufaa. Ai. Amekaa chini Newton, ghafla hiyo tufaa unavyoita likampiga kwenye utosi wa kichwa. Ghafla akawaza ni kitu gani kinasababisha tunda badala kwenda juu likaja chini. Ndio akaanza ni nguvu gani inalifanya hili tunda lije chini badala ya kwenda wapi? Juu. Angalia thinking ya huyo mtu. Leo hii tunafaidi kila kitu alichoanzisha Newton kwa sababu ya kupigwa kwenye utosi. Akina Lambert yao waliogundua masuala ya chemistry, akina Galileo. Maana Galileo alileta kitu kipya, Roman Catholic wakamua. Alipotengeneza binoculars akapima akaona no, kwa nini maji huyaoni, yanaishia upande fulani, ni kama yamepinda hivi. Anasema kuna tatizo kwenye dunia. Dunia sio flat. Dunia ina mduara. Wakamua mtu wa watu.
Tena kanisa likamua. Ene hayo nayo tutaongelea. Sijui kwa nini nimeenda kwenye mambo haya. I don't know. Nilikuwa naongea nini kwanza? Eh? Hao watu walikuwa na hofu ya Mungu. Haijaanza leo. Ni sisi tuko sasa tumeokoka sasa, alafu tukafundishwa na mafundisho ya uongo kwamba elimu yako haikufai. Yaani nikikumbuka nikiwa nimeokoka wapendwa, nilikuwa tu elimu sio haikuwa kubwa sana. Yaani niko tu form 4. Sasa nimeenda kijijini, mchungaji amekaa amekazana. Anasema elimu yako haikupeleki mbinguni. Sasa nikawaza, hivi kwa nini nasoma lakini? Mimi baadaye nikagundua kumbe hii ilikuwa ni kutokuelewa tu. Tunahitaji wasomi kanisani, watuendeshee mambo yetu. Tunahitaji wataalamu. Taifa linahitaji wataalamu. Sasa kanisa ni kama linakuwa uncomfortable na watu waliosoma. Na Watanzania wengi, na hiyo ni ugomvi na ufanya kila wakati, wachungaji wengi hawataki kusoma. Sio hawa lakini, si ndio eh? Wachungaji wangu mko, tuko pamoja eh? Hii wachungaji wana ugomvi sana na shule. Sasa mimi najiuliza swali. Madaktari wanasomea professional zao. Mifugo wanasomea mambo yao. Sasa sisi huku alafu tuwe mbumbumbu tena jamani. Na ndio huku ndio watu wanafuata. Huu mchezo mimi we kama hutaki endelea. Mimi bwana nimekataa. Lazima angalau niwe na ka professional fulani kwamba sasa na mimi shule imekolea. Kwa hiyo naposimama hii bwana hii ni kama msitu fulani hapa. Yaani hii kitu bwana ina mambo mengi sana. Au lazima angalau nifuatilie kidogo. Sema amina. Sasa huko na tusiende. But what does it mean? Endelea mama endelea pale. Kitu gani kimekatokea baada ya hapo?
Mstari wa 7. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Wakashangaa wote.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi
Hao mataifa sasa yanatajwa.
na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia,
Na Wamedi na Waberami. Yani kuzunguka bahari ya kati yote.
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Kapadokia, Ponto, Pilato. Yani huko Uturuki yote, Spain yote, Misri, Afrika, Krene, wote, Rumi, Nongofu wote, Wakrete na Waarabu. Matendo makuu ya Mungu. Sasa wakashangaa,
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maneno yake nini mambo haya?
Wakaingiwa na shaka. Mambo yani maana gani?
Maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Wengine walihizaki, wamelewa. Haya, niambie sasa mstari wa 14. Angalia hapo kitu kilichotokea.
Mstari wa 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Petro akasimama. Mmoja na maana na Juda aliondokaga, alijinyonga.
akapaza sauti yake
Akapaza sauti yake akawaambia
akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyodhani.
watu wa Yahudi. Yes. Sivyo mnavyodhani.
Watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Linenenwa kwa nabii kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono.
Unaona hapo, nitamwagia watu wote roho yangu na wana na binti zenu watatabiri. Utterance. Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Okay,
Na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu.
Sasa vuka hapo, nenda mstari wa 22.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu, kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Yesu wa Nazareti, aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu na mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Okay, vuka mstari wa 37.
Mstari wa 37. Waliposikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Waliposikia hayo, chomwa mioyo yao,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu.
Akawaambia, Angalia sasa,
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Wow. Oh, alafu anasemaje?
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu
Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu
na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu
na kwa wote walio mbali, wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu Wamjie.
wamjie.
Biblia inasemaje?
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Mengine mengi sana na kuwaonya akisema, hiki cha ukaidi.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Nao endelea. Siku ile kuongezeka watu wapatao 3,000, yani uwi.
Wakawa wakidumu katika fundisho.
Okay, asante sana. Yaani natamani siku hiyo nihubiri watu hata 1,000 lakini hii jamaa alipiga gombo watu 3,000 yani alafu alichukua kama maybe 2 hours. Can you imagine? Wamekuja Waarabu, wamekuja wa Misri, wamekuja wa Tunisia, wamekuja wa Libya, wamekuja wa China, wa Hindi, wamekuja wazungu, wa Europe, Wayahudi, Warumi. Ikapigwa injili. Huyu Petro ambaye alimkana Yesu, alimkana Yesu siku ngapi jamani zilizopita? Siku chache tu zilizopita. Yesu akamkunja Petro vizuri, akamwambia lazima uchunge kondoo, lisha kondoo. Alafu wakajificha kwenye chumba cha ndani. Alafu wakajikuta wako hekaluni pamoja wote, akina mama wale, akina Mariamu, akina Mariamu, akina Mariamu. Mariamu walikuwa kama wanne hivi. Wote wale 120 wamejaa Roho, alafu wakawa wananena, wanatoka na wanaenda, na Mungu aliwaongoza, Roho aliwaongoza, tokeni msikae hapa. Wamejaa, alafu wanaona ndimi za moto kila mtu. Alafu waliposikia maneno, Biblia inasema Petro huyu Petro ambaye alikuwa ni mwoga amejificha. Utterance. Mungu nakupe ujasiri. And I'm telling you, kanisa likitulia, watazaliwa majiant wa imani watakaozungumza mpaka ardhi inatetemeka. Mnanielewa vizuri eh? Inatetemesha mpaka mioyo ya watu. Anakupa utterance. Namba 2, faida ya Roho Mtakatifu. Fungua Biblia yako katika Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitu cha pili, andika karisma, karama, karisma. Umefungua eh? Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa pili hadi wa 6.
Hadi wa 6. Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Tuko pamoja eh? Aha, soma.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri.
Akamwambia Musa Anaitwa nani?
Angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri.
Bezaleli.
Samani.
Ni Bezaleli eh?
Bezaleli.
Bezaleli,
Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda.
Wa kabila la Yuda.
Nami nimemjaza roho ya Mungu
Nimemjaza roho ya Mungu
katika hekima.
Alafu Mungu ajabu sana. Hapo Mungu anamwambia Musa, unaona eh? Sasa unawaza huyo Mungu huyu anayemwambia Musa na huyu aliyejazwa roho wa Mungu. Sasa unaona lugha ya Biblia inavyokuwa eh? Okay, hiyo naye ni somo lingine, siku nyingine tutakuja kuiangalia. Akasema nimefanya nini?
Nimemjaza roho ya Mungu.
Nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa, na ujuzi,
katika hekima, na maarifa, na ujuzi, na mambo ya kazi ya kila aina,
na mambo ya kazi ya kila aina,
ili abuni
ili abuni
kazi kwa ustadi,
kazi kwa ustadi,
kuwa fundi wa dhahabu,
kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha, na wa shaba,
na wa fedha, na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti,
yani kwa ustadi mkubwa, na kuchora. Nisikilize. Okay, niangalie ili uweze kunielewa vizuri. Niongee hapo. Karama. Kiswahili kinaleta utata kidogo. Kiswahili kina maneno mangapi? Mawili. Karama na nini? Na kipawa. Okay? Tuna karama, tuna kipawa. Lakini bado ni neno lile lile. Kiingereza wanasema ni gift. Wayunani wanasema ni charisma. Ndio maana mnaitwa charismatic movement. Charismatic movement ni watu ambao wanahekaheka, kwa lugha ya kawaida ambayo naweza nikaelezea mtaani. Watu ambao hawatulii, watu ambao ni waombaji waombaji, watu ambao ni wa roho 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 roho, watu ambao wana ma movement ya oh my goodness. Lakini in actual fact, ngoja nizungumze hivi. Kuna kipawa cha kuzaliwa na kuna kipawa cha kupewa na Roho wakati ukiwa mtu mzima. Na pia kuna uwezo wa kupewa ujuzi kwa kukaa darasani. Mbona mnaniangalia kwa huruma? Ni maneno magumu au sijaelewa vizuri? Huwa naangalia wachezaji wa Tanzania wa mpira. Wachezaji wa Tanzania mpira hawachezi kwa sababu wanajua mpira. Wanacheza kwa sababu ya vipawa walivyo navyo tangu walivyozaliwa. Hawajapelekwa darasani. Wachezaji wa Ulaya walikuwa na karama, walikuwa na ujuzi wa kucheza, lakini wakaamua kuchukua ujuzi wao na kuupeleka darasani. Kwa hiyo kwa maana nyingine, mtu anazaliwa akiwa na ujuzi tayari, lakini anapokuja Roho Mtakatifu anakuelekeza wewe na kukifukua kile kipawa ulichopewa na Mungu, inakuwa ni karisma, inakuwa ni karama yako. Unaanza sasa kuifanyia kazi. Sikiliza, anasema ni angalia. Mungu anamwambia Musa, angalia, nimeweka ujuzi. And this is important. Musa, ngoja nikwambie, Musa alikuwa na uwezo wa kuweka kumbukumbu za vitu, details. Na Musa kwa sababu alifundishwa akiwa Misri, Biblia inasema akachukua elimu yote ya Misri. Na elimu yote ya Misri ilikuwa ma physics, manini yale mapiramidi, alafu mavipimo yale na maujuzi ya ujenzi na ma engineering yote Musa alikuwa na. Lakini kitu kingine alichokuwa na Musa, alikuwa na uwezo wa kuandika in details. Katika Biblia hakuna mtu ambaye aliweza kuandika mambo mmoja hadi lingine kama Musa. Labda tunaweza kusema Luka angalau amemfikia fikia Musa.
Wewe fikiria ile hema ya kukutania na vipimo vyake alivyopewa, akaviandika. Inasema ni pattern ya kutoka mbinguni. Yaani hema ilishushwa kwenye akili za Musa, akaanza kuandika details kwamba madhabahu itakaa wapi, kwamba sijui chetezo itakaa wapi, kwamba sijui bakuli fulani litakaa wapi, alafu wanyama watachinjiwa wapi, na damu itamwagwa wapi, everything, na idadi ya makuhani na kila kitu akaviandika in details. Lakini Musa alikuwa hana uwezo, nisikilize, alikuwa hana uwezo wa kutengeneza, wa kuwa practical person. Application kwa Musa ilikuwa ni is a hard thing. Kwa hiyo ilitakiwa kuna jamaa wawili wawepo. Hata sasa hivi una idea ya mradi, hujui kutengeneza nini, kitu kinaitwa nini, mnaita nini ukitaka kutengeneza? Project nini mnaita? Ha? Plan huna. Mimi sina huo ujuzi. Ila naweza ujuzi wa kujieleza na kukuelezea, lakini practically siwezi kufanya application mpaka hiyo project iweze kuwepo. Haya, nina idea ya kuanzisha vyuo vya kiuongozi, ndio nayo akili mwangu, na nimeandika, lakini nahitaji mtu aweze kuniandikia ili iwe taaluma, ili iwe mnaita nini? Ili kuwe na yani angalau mtaala wa hiyo elimu unataka kuifundisha. Nini details zake, nahitaji mtu mtaalam. Sasa Biblia inasema hao walipakwa, Roho alipokuja ndani yake walipewa ujuzi tena namna ya kukata yale mawe, namna ya kukata ile dhahabu, namna so perfect ili iwe na part. Sasa nawaza hivi, Mungu, kwani unataka details zote hizi? Kwani unataka tuwe tu? Unajua Mungu anajali ustadi hata katika kuimba. Usituambie mimi nina passion ya kuimba. Alafu unasimama hapa, unajua Bwana asifiwe sana. Enzi zile sisi ndio tumeokoka mtu. Bwana asifiwe sana, amen. Mimi napenda kuimba sana ila sauti yangu msisikilize sana. So unaimba nini? Maana wimbo ni sauti. Huna hicho kipawa, kaa chini, wenye vipawa waje. Alafu hao wenye vipawa hawaishii hapo, lazima wawe trend, sauti zao kila siku reikar, kila siku makoo yao yawe safi, vyakula wanavyokula, alafu kuna kuwa na discipline fulani na vitu fulani. Kwa hiyo unakuta kuna uzuri wote unaofanyika, usije ukaona wivu. Charisma. Na hapa kila mtu Mungu amempa kadri ya jinsi ya neema yake. Alafu pia unapewa kadri ya imani yako. Wengine iko pana, wengine kuduchu. Sasa hapo tukija kwenye karama na nini, lakini nataka nikwambie the first thing Mungu kukupa, especially kwa mtu aliyeokoka, unapewa ujuzi wa jambo fulani la kulifanya. Kila mtu anayo karama, kila mtu anayo kipawa, kila mtu anacho kipawa. Kama ukiniambia huna kipawa, basi wewe uende mbinguni tu tukuage, tuimbe nyimbo za huzuni huzuni. Mnaniangalia kwa huruma tena. Sasa mnanitisha mnaponiangalia hivi. Mama yangu, Mama Mkisi, sijakosea eh? Barikiwe sana mama yangu. Natoka mbali sana akina mama. Mama Mtenga, Profesa Mtenga. Tangu nani Liti, chuo cha Liti pale. Tukiwa vijana. Yaani jamani, unafahamu Yesu Bwana ana watu. Yaani anyway. Lakini nataka nikwambie, wanatuona tukiwa wadogo. Nani? Ningeongea siku moja, nimehubiri kwa mara ya kwanza. Iko ibada ya jioni, Bishop Maboya wakati huo ni mchungaji wa kanisa. Tuko hapa wapi? Kwenye mbao pale. Akaniambia, Abihudi, leo utaongea neno. Yaani nilitafuta Biblia.
Sio kwamba nilikuwa sijui kuhubiri, lakini unawaza huyu jamaa mnayemfahamu kila siku, maandiko akiyashusha, alafu alikuwa anatamkaga kwa mfano akianza kuongea kitabu cha Wagalatia, akianza kuongea tunda la Roho, anayataja bila kusoma Biblia. Sasa leo hii mimi nisimame, yeye amekaa pale ananiangalia. I was not comfortable. Hata sasa hivi akija, yani naanza kujichunguza kwamba theolojia gani naipanga vizuri ili, kwa sababu it's amazing. Kwa hiyo nikahubiri, alafu nilihubiri ujumbe, nafikiri ilikuwa ni ngapi? Isaya 10:7, sikumbuki. Mafuta sijui nihubiri nini. Yaani nilihubiri 10 minutes, dakika 10. Alafu sasa kwa unyonge sana. Sasa nimetoka nimemaliza, dada mmoja ambaye alikuwa rafiki yetu sana na mimi na mke wangu alikuwa rafiki yetu. Sasa Abihudi, yani mpendwa, yani ujumbe wako hatujabarikiwa kabisa. Ai, nilitamani nikasema sitasimama tena. Sitasimama tena kuhubiri. Lakini Roho wa Mungu anaamua kukushughulikia mpaka inakubali. Na karama inakuwa, huduma inakuwa. Ndio maana Biblia inasema chochea karama yako, ichochee basi tuone, usikae. Wewe hukuja kuchemsha hiyo kiti, hukuja kukitia joto. Hakuna Mkristo mlokole yeyote aliyeitwa na Mungu. Umeitwa kwa wito mkuu, eti wewe uchemshe kiti, uweke tu tiki, leo nilikuwepo, alafu unaishia. Hilo sio kusudi la Roho wa Bwana. Sema amen. Sema tena amen. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kisiwepo kwenye akili zako, isiwepo kwenye ufahamu wako ya kwamba mimi ninakwenda tu kanisani, mimi siwezi jambo fulani. Utakuwa humtendei haki Roho Mtakatifu. Na hilo neno lishike sana, kutomtendea haki Roho Mtakatifu. Ndio maana Paulo anasema msimzimishe Roho. Anayemzimisha ni wewe. Roho sio kwamba anazimika, ni wewe ndiye unamzima kwenye ndani yako, kwenye maisha yako. Wengine wamepewa uwezo wa kushauri. It's your strength. Wengine wamepewa uwezo wa kutamka maneno yanatokea. It's your strength. Wengine wamepewa maneno ya kushauri au kucreate vitu au kutengeneza vitu. Hii nyumba hii kuna mtu amepewa ujuzi, amepewa uwezo. La sivyo tusingekaa comfortably. Kiti hicho unachokalia na mpaka una imani ya kwamba ukikaa kwenye hicho kiti hutaanguka. Ni hiyo ni sayansi hiyo, mtu ametumia akili zake na ubongo wake. Ni plastiki tu yamechukuliwa maudongo fulani ya plastiki nini mipira pira yakaundwa undwa, alafu jamaa akatengeneza kiti, alafu akapima na uwezo, alafu kinachukua kilo ngapi. Umenielewa? Hiyo yote ni sayansi, ni ujuzi. Na aliyetengeneza hicho kitu hajaenda hata shule, lakini amefuata tu huyo aliyechora michoro, alafu akalifyetua dude, alafu wewe ndio unapata kukaa unaamini kabisa nikikaa kwenye hichi kiti sitazama. Sasa huyo mtu akiokoka anaanza kumtukuza Mungu na ujuzi wake. Wangapi hapa wana ujuzi media, mambo fulani katika maisha, una create vitu, IT, B, yani kuna vitu unaweza ukavifanya. Uwe ni kuandikia watu. Nakumbuka jamaa mmoja alikuwa yeye ni kuandika tu project za watu, project write up, anaziandika, anaziandika, anazitengeneza, alafu ajue hata project hizo zitafanya kazi azifanye, lakini ana ujuzi, ukimweleza tu idea zake, ambia wewe lete tu, hamna tatizo, hamna tatizo. Sasa huyo mtu akiokoka, ujuzi wake unakuwa na faida, unakuwa na uwezo. Nataka nikwambie, kwa sababu watu wote ni mali ya Mungu, watu wote tumeumbwa na Mungu, watu wote tuna sura ya Mungu. Ninachukua in that way, Mungu anapomuumba mwanadamu tangu ukiwa tumboni umepewa karama na vipawa ili uweze kupambana na maisha ya dunia hii. Sio kwamba tu kwa sababu umeokoka ndio vitu vinaibuka, vilikuwepo tangu zamani.
Kwa faida ya Roho anapokuja anakuibulia vitu ambavyo unasema, hii ni idea nilikuwa sijui, lakini nilikuwa na wazawaza tu. Lakini sasa ukilifanyia kazi unakuta unafyetua kitu. Tutakuwa na watu wa ajabu, watu ambao watasonga mbele, watu ambao watawezesha wengine, watu ambao kwa reliable kwenye community, kwenye vyuo, kwenye kanisa, kwenye taifa. Tatizo ni hujaona, huoni vizuri. Unafikiri tu nikijazwa ni kunena kwa lugha tu. Panua wigo wako wa kuelewa. Hawa walimsaidia sana Musa. Yaani Musa asingeweza kutengeneza hema ya kukutania bila hawa. Let me say this. Kanisa halitakiwi kulala. Hamjanielewa vizuri. Wayahudi ni watu wa ajabu sana. Popote duniani wanatafuta kumiliki. Popote wakiwepo duniani wanamiliki. Sio wengi, kwa uchache wao duniani wanamiliki. Uchumi huu wa dunia huu ni Wayahudi 10 tu, alafu hawajulikani hata majina yao. Ndio wanaendesha uchumi mzima wa dunia. Vitu ambao unaviona technology sasa hivi Israel is the number one kwa technology. Na sasa narudia tena, ndege zote za kivita duniani zinatengenezwa Israel. Alafu ikiwa ni biashara, Myahudi anaenda kununua duka la mpendwa la Myahudi mwenzake ili circulation ya money ibaki kwa Wayahudi. Uone walivyo wakai jamaa walivyo. Ndio maana Hitler aliwachukia kwa sababu hiyo. Sababu ya Wayahudi kunyanyaswa duniani ni kwa sababu ile circulation ya money ilibaki kwao, wakaendelea kunawiri na kustawi. Wajerumani wakakasirika. Sasa mimi nawaza hapa wapendwa, hakuna hata mpendwa mmoja mwenye kibanda chake hapa nje hapa. Nani anacho mniambie? Huo ndio nacho. Unaona sasa? Mpigie makofi. Yaani hapa kote hapa wameshika watu wa mataifa. Na ukitoka hapo unanunua unaenda nayo nyumba. Hela inabaki kwa mataifa. Mbona mnaniangalia kwa macho meupe? Hamjawaza. Haujawaza mama ntilie, hujawaza mitumba. Hujawaza. Hela hii ikitoka inakuja kanisani na kanisa linaendelea na wewe unabarikiwa. Hela inakuwa na mzunguko, unakuwa na wazo la kwamba hapa sisi ni kanisa, lakini we have to capture. Kama tunawaza kumiliki vipawa vyako unavifanyia kazi gani? Si tunaweza kumiliki, lakini kuna vitu ambavyo tuna neglect kabisa, tunaviacha vinaendelea vyenyewe. Huwa naangalia napita hapa, yaani unawaza hivi kama vijana, mjana anapanda na ajiri mtu, ndio unaanza kuajiri mtu wa kwanza. Yaani hata huyu anayekuuzia mtumba, hata akiuza viwili vitatu, bado umefanya nini? Umeweka record na mimi nimeajiri mtu. Sio mnanielewa ninachozungumza eh? Not necessarily ukae hapo, no, unaajiri kijana tu anakuletea, alafu unawaza kama Mchaga. Najua Wachaga wapo. Wachaga wanawazaje unajua? Anamleta anko yake kutoka kule mlimani kule, anamleta kuja kutunza duka lake. Anajua kabisa huyu anko ataiba 25%. 75% ni ya kwake. Alafu hana uchungu na hiyo 25%. Anamwachia afanye nini? Aibe. Hamsumbui. Kwa hiyo anafanikiwa na huyu jamaa kwa sababu ameiba naye anaanzisha duka lake, anaenda kumuita mwenzake kule. Hivyo hivyo ndio maana Wachaga wameenea nchi nzima na wanafanikiwa. Sasa 25% wewe mpaka unaumwa na kichwa, mpaka moyo unadunda, kwa nini ameniibia? Sio mwami. Wewe weka tu 75%. And this is the principle. Hata Kwa wachungaji, unapokuwa unatafuta watu wa kupanda makanisa, waza hivi, unasema sasa tunaandaa watu kupanda nini? Makanisa. Unajua kabisa kuna 25% hawataweza. Kwa una focus na 75. Hata hapa tulipo 75% waenda mbinguni, 25 hawaendi. Lakini tatizo sisi tuna focus kwa 25. Ndio tunaanza kuwabamiza, tunaanza kukasirika, toka usije kanisani kwetu. Ni mtu mmoja tu, kwa nini uhangaike naye? Tuna focus na 75, ndio tunawekeza, alafu wanasonga mbele na wanastawi. Unawaza kama Mchaga. Mwambie jirani yako lazima uwaze kama Mchaga. Mentality ya biashara. Ndivyo Wamarekani wanavyofanya siku zote. Wanaweka risk ya vitu mpaka unachanganyikiwa. Yaani anawekeza to the max mpaka unasema huyu jamaa sio anawaza nini. Lakini just that's the way. Wakisema nikifanikiwa that's all. Nisipofanikiwa is okay. Nitaanza upya. Lakini sisi wa Afrika tunateseka kwa sababu tunaogopa ile hofu. Mpaka vitu vyote, mpaka makanisani tunaogopa, mpaka kuifanya kazi ya Bwana tunaogopa. Hata hili jengo limetetemesha watu wangapi wa hapa kanisani, acha mbali na watu wasiookoka. Mlinywea anapoeleza maono ni ngumu kweli kulinyanyua, lakini sasa hivi mpendwa, nataka nikwambie heshima inakuwepo mjini. Ni mtu mmoja akaamua tu kudea kufanya, na hiyo ni karisma. Huwezi ukafanya jambo hili kama huna hiyo karama ndani yako. Ila sasa kwa sababu baba ameondoka, hiyo karama inatuingia, lazima tuingie sisi wachungaji na wote hapa wazee wa kanisa na wote hapa tutaifanya kazi, na watu wataleta hela tu, na Mungu ataina na kazi itanyanyuliwa. This will be a symbol kwamba walokole sio maskini kwa jina la Yesu Kristo. Walisema walokole hawataweza, mkiwapa ardhi hawatafanya jambo lolote. Lakini leo hii tunapozungumza haya maneno, walokole wanaenda kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Na watu wanaenda kufanya biashara za kutisha. Why? Kwa sababu Roho Mtakatifu ameamua kuja juu yetu. Jambo la tatu nikimaliza, alafu tutaenda kufanya maombi. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Waamuzi sura ya 3
Mstari wa 9 na wa 10.
Anasemaje?
Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana,
Walipomlingana Bwana,
Bwana akawainulia wana wa Israeli Mwokozi, aliyewaokoa,
Mwokozi, aliyewaokoa. Huyo anafananishwa na Yesu, okay?
Yaani Othnieli, mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu.
Othnieli mwana wa Kenazi,
Roho ya Bwana ikamjilia juu yake.
Na huyo alikuwa ni Myuda huyo,
Roho ya Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israel.
Akafanya nini? Akawa mwamuzi wa Israel.
Akatoka kwenenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushani Rishathaimu mfalme wa Mesopotamia mkono wake, na mkono wake ukamshinda Kushani Rishathaimu.
Hivyo hivyo tuendelee kutamka.
Nayo nchi ikawa na amani, muda wa miaka 40.
Ikawa na amani 40.
Kisha Othnieli mwana wa Kenazi akafa.
Huyo Othnieli hakuwa ni mtu maarufu sana, wala hajulikani mpaka leo, hatajwi sana. Lakini Roho wa Bwana alikuja juu yake. So namba 3, Roho wa Bwana akija juu yako is the time of action, ni wakati wa kutenda matendo makuu ya Bwana. Unaruhusiwa wewe kufanya mambo makubwa katika ufalme wa Mungu.
Roho amekuja juu yako, unaweza ukafanya mambo makubwa katika maisha yako na maisha ya popote unapokuwa. Sio tu kuomba, sio tu lakini kuna mambo mengi unaweza ukafanya miujiza, ukafanya yani hata ukawa msuluhishi wa amani, ukawa kwenye maorganization ya ajabu, wewe ndio unakuwa mshauri wao, wewe ndio unakuwa unahusika na vikao vile, wewe ndio unakuwa na wazo la Mungu, kwa sababu unaangalia in two ways, unaangalia katika namna ya kawaida ya kibinadamu, lakini pia unaangalia namna ya kawaida Mungu ana mapenzi gani ili mimi niwe labda msuluhishi wa kimataifa. Kwa hiyo unapofanya usiache akili yako nyuma. Usiweke akili yako mfukoni. Usiweke ile inaitwa still small voice, ile sauti ndogo, kale kawazo kadogo kanapokuja, unataka au unakana mabosi wako, bosi anaongea au kuna tatizo. Nataka nikwambie, si kuna karama, tunajua karama, neno la maarifa, neno la hekima. Neno la hekima linamaanisha nini? Neno la hekima ni jambo au ni tendo la kutatua tatizo hapo kwa hapo. Inakuja hekima ya kimungu ndani yako. Sio kwamba asema Bwana wa majeshi. No, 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 no. Inakuja hekima ndani yako wakati mabosi wako wameshindwa juu kutatua hili jambo, wakati watu wako wameshindwa, watu wengine wameshindwa, wasema hata hili ni gumu sana, hatujui tulifanyeje, sijui tufanyeje, nani atatusaidia? Ghafla unapata kawazo, unasema lakini mkuu, kwa nini tusifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Ai, kwa nini hatukujua hilo jambo? Kwa nini hatukuona kabla? Ya, tulifanya hilo jambo. Ya, ikakubali, alafu ikifanyika inaitika. Wewe huku unapandishwa cheo. Oh my goodness, watu hawanielewi vizuri hapa. Alafu unajiangalia wewe ulivyo. Yaani tuna Roho Mtakatifu. Kwa lugha ya kawaida, acha nisiongee lugha ya kiroho. Waimbaji naomba mje hapa. Yaani ni mtambo ambao hauishiwi. Ni kitu ambacho yani ukiwa naye, ukiwa na Roho Mtakatifu sio kitu, samani. Roho Mtakatifu sio kitu, unanielewa? Ukiwa naye ndani yako ni unakuwa na kila kitu, anakuelekeza, anakuongoza, anakupa wazo, anakupa maelekezo, anakupa namna ya kufanya, anakupa namna ya kutenda, anakupa yani everything. Nakumbuka nilipokuwa nafanya hata hii degree yangu ya tatu naifanya, nikamwambia Mungu, naomba unihuishe fahamu zangu niweze kuelewa jinsi maprofesa wanavyoongea, wanavyosema, na kama ni pepa, Mungu naomba unisaidie research zangu ninazozifanya, material nayoandika mpaka lugha. Yes, nimefundishwa lugha, grammar na nini, ni ngumu kweli mpendwa. Maana English kwetu sisi tumesomea kijijini kabisa. Ngoja nikupe, kijijini kule mwalimu anayefundisha hata yeye mwenyewe Kiingereza hakijui. Hayo ndio mwalimu wako anakufundisha. Alafu umekaa miaka 7 hujui kujua yes or no, uelewe, unaingia sekondari unabamizwa, alafu vitabu vyote ni vya Kiingereza. Yaani unatamani urudi nyumbani. Na sisi wengine jamani tulichelewa kuingia shule, lakini tukasema hatutaondoka haraka, tutaenda hivyo mdogo mdogo mpaka tufike. Unanielewa unachozungumza eh? Na kule kijijini wapendwa, ninyi mmezaliwa mjini, yani nyinyi mna raha sana. Sisi kijijini unatembea kwa miguu kilomita 4 unaenda shule. Unapigwa umande wote. Bila asante mamangu, bila kiatu. Hii kiatu tumevaa tu hapa ukubwani tu. Nguo zina viraka. Sasa niko nimekaa darasani, alafu anayefundisha ni mzungu, alafu mimi ndio Mwafrika wa yani peke yangu. Nikamwambia Bwana Yesu, najua ni mapenzi yako kusoma, Na huna upendeleo, ila hapa maji yako shingoni, nisaidie Bwana. Ai. Kompyuta ndio wewe unaanza kutype. Unafahamu nyinyi hamuelewi vizuri. Ti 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 ti. Pepa ya peji 20. Ti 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 ti. Unapeka wenzako ta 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 ta. Nasema basi. Alafu mkifungua laptop, wewe hugusi laptop yako. Una scroll tu, una browse. Alafu na mimi nina wireless nani mouse ili nisiwe na shikashika tu, ili na browse tu pap pap, inapanda inajuu inapanda. Kwa niko pamoja. Professor sema, are you okay? Yes, I'm okay. I'm fine, professor. No problem. Don't worry about it. Wenzako tata tata, yani huyo professor anaongea jamaa tata, mimi na daftari. Unanielewa ninachozungumza? Ili nisipitwe. Na mimi ni mzuri sana kuna akili. Hamuelewi nyinyi watu nyinyi. Kule kijijini tulikotoka kule. Nyinyi mmezaliwa mjini tu hapa, kila kitu kinaonekana. Mnalia kitanda cha ngozi. Cha kamba alafu ni ngozi, godoro lake sio godoro, ni ngozi. Na ngozi ile ikishikwa na kunguni mzee. Una asubuhi unaamka unatoa ile ngozi, alafu kunguni wanapigwa juu, alafu wanakaa wamelewa leo. Ukirudi unaanza kuwachokonoa na fimbo, kacha kacha, unawaua. Alafu unaweka maji ya moto, inakauka, alafu inaingia kwenye chumba unalala. Hii nyie mmezaliwa hamjui haya mambo, si ndio? Lakini leo hii tunaenda mataifa na mataifa. Hivi Mungu unamuonaje? Alafu leo hii niseme Mungu hayupo, nitakuwa kichaa basi. Nakaa na watu ambao wameenda, ambao wana uzoefu, lakini unawa challenge. Alafu Mungu Bwana huyu alinisaidia, yani credit zangu zikawa so cool. Yani nina B+ moja tu mpaka sasa, zote ni A. Na mimi jamani, ngoja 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 ngoja. Mimi jamani, huko chuo kikuu nilipoanza degree yangu ya kwanza, A ilikuwa zinatafutana, yani ilikuwa siwezi. Kwa sababu lugha ilikuwa haijapanda. Nikaingia masters angalau kidogo kidogo unaweza zinapanda panda. Hii sasa ya PhD, yani wafu unapata A, alafu professor anakuambia Charles, my friend, Africa sio kwamba hamna akili. Mpaka yeye anakiri, alafu anakiri mbele ya darasa. Sasa Mungu nakushukuru kwa sababu wewe huna upendeleo. Akija juu yako Roho, nakwambia atakufyatua akili yako. Na Mungu anaenda kufyatua akili yako mpaka hapo atakapoona. Na ukiamua kuitwist akili yako inaendana sawa sawa na Roho anavyokuelekeza, you will be a giant in this world. Yaani utakuwa mtu mkuu, nakwambia. Nakwambia sio kwa sababu unafumba macho, sio, utakuwa mtu mkuu kwa sababu unaye Roho wa Mungu ambaye ndiye ameumba dunia, ambaye ndiye ameandika hata haya maandiko, ambaye anajua vitu vyote, anakupa uhai na uzima. Yaani nataka umkamate Roho wa Mungu, umkamate Roho Mtakatifu mpaka kieleweke. Sasa tunaenda kufanya hili jambo. Nataka usimame kwa miguu yako, weka Biblia yako pembeni. Nataka usimame. Nipe tu muda kama dakika 5 hivi. Nipe tu muda, usijali. Nataka tufanye jambo moja. Nataka tufanye jambo moja. Nataka tufanye jambo moja, nisikilize. Na naomba ushirikiano, nilitakiwa kutoa maelekezo kabla. Naomba usimame tu kwa miguu yako miwili. Nataka tu usiondoke. Nataka tu usiondoke. Kuna watu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa kabisa, hujawahi, nataka uje mbele hapa. Dakika chache tutafanya hivi. Njoo tu. Hujajazwa Roho Mtakatifu. Naomba haya maji mama, nifungulie tu. Thank you.
Tu, usiogope. Come on. Hilo ni group la kwanza. Sogea tu hapa. Naomba tuitoe hii. Na tuvumilie tu kidogo. Group la kwanza hili. Njoo tu, sogea tu huku, sogea tu, angalia wamama. Yaani wamama Mungu awabariki kwa sababu hawa ndio wanakuwa wa kwanza kupokea. Haya, sogea tu, tuache nafasi, tupate nafasi. Sogea tu mpaka huko. Hakika wema nazo fadhili
Zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Alright. Kundi la pili. Kundi la pili. Wewe unasikia kwamba unataka Mungu akutumie, au unaona kama umepungua pungua, roho amepungua pungua, naomba uje, mtasimama nyuma ya hawa watu. Unataka ujazo mwingine, ujazo tena. Sio kwamba wanajazwa, kujazwa unaweza kila siku unajazwa, lakini inapotokea advantage hii, njoo tu, njoo tu. Jipange nyuma yao. Yeah. Naomba muwe comfortable, msiogope. Msijisikie vibaya mama zangu, dada zangu, muwe comfortable. Mnanisikia eh? Yaani nakwambia mtafurika mpaka mtaona. Alright? Sasa yote haya yanaenda kutokea. Sogeni kidogo mbele kidogo, hapo hapo. Kundi la tatu. Kundi la tatu litasimama hapa. Wewe ambaye unasema nataka Bwana nitumie kwa vipawa na karama, Bwana afukue vipawa vyangu, naomba uje usimame nyuma hawa. Simama nyuma hawa. Nataka Bwana akufanyie kitu cha pekee katika maisha yako, moyo wako. Akupe ujasiri, labda una wito, unataka umtumikie Mungu kwa kiwango cha juu. Kwa kiwango ambacho Bwana anataka. Naomba mashemasi wachache waangalie vitu ili kusitokee adui asije akachukua nafasi. Sogea tu, sogea tu kidogo, sogeni, hapo hapo tu. Nakwambia kutakuwa na mafuriko. Kundi la mwisho kabisa. Kundi la mwisho ni kwa wale ambao ni mmejaa, lakini nataka tusaidiane, muwe nyuma ya hawa watu. Nitawaruhusu mwawekee mikono. Wekee mikono. Mwekee mikono. Na nitaomba wachungaji aidha wawili watatu watanisaidia kupita katikati na kuweka mikono. Haya, ninyi ambao mmekuja hapa mbele, nataka muinue mikono yenu juu mbele za Bwana. Nataka nisikilize vizuri. Usiwazewaze kwamba itakuwaje. Hapa nyinyi mnaenda kunena kwa lugha, okay? Na mimi sitawaongoza kwamba semeni maneno fulani. Yatakuja tu yenyewe. Utaendelea kuomba, aidha unaweza ukatamka maneno yoyote. Unaweza ukaanza kwa shukrani, lakini ghafla unakuta ulimi wako unakuwa mzito, unaanza kuongea lugha ambayo huielewi. Hivyo hivyo tu, kwa sababu tuko kwenye uwepo wa Bwana. Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Anakuja juu yako na ndani yako unapokea kipawa. Kipawa cha kunena. Utanena kwa lugha. Lugha usiyoijua. Mpaka mara nyingine utajishangaa. Mimi nilinena nikiwa kwenye maombi usiku wa mkesha, tulikuwa Kihonda pale vijana, tulikuwa na mkesha. Tuko naangalia nyota, ghafla Roho akanijia, nikajazwa nikiwa naangalia nyota. Nikaanza kunena kwa lugha. It was so amazing. Nanielewa? Hebu sema Baba. Sema kwa sauti basi. Baba.
Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Naomba unisaidie wakati huu ambapo unaenda kunijaza na Roho wako Mtakatifu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu anijaze, anijaze siku ya leo, niwe tofauti. Ubadilishe maisha yangu, ubadilishe namna ya kuwaza kwangu, ubadilishe namna ya kuona, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, ninafungua mlango, mlango wa moyo wangu, njoo sasa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Roho mwema, Roho Mtakatifu, njoo sasa ndani yangu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu sasa, jaa ndani yangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Unijaze sasa, unijalie kunena kwa lugha, kuomba kwa lugha, na vipawa mbalimbali na karama mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante kwa sababu umenipa Roho wako, umenipa Roho wako. Sasa sikiliza, huwezi ukapata Roho Mtakatifu ukiwa umefumba kinywa. Fungua kinywa chako, anza kuomba. Unaweza ukaanza kwa lugha yoyote, iwe ya kienyeji, iwe lugha ambayo ya kwako, lakini atakuja Roho Mtakatifu. Wakati huo naomba wachungaji, please, please, please tushirikiane pamoja, watu hawa wajae Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, watu hawa kajae Roho Mtakatifu. Baba, watu hawa kajae Roho Mtakatifu. Baba, watu waliopokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea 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 Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, pokea Roho wa Bwana. Yes, Roho wa Bwana. Yes, Roho wa Bwana. Yes, Roho wa Bwana. In the name of Jesus. Rikarama sandaraboso korabosa. Randaraboboso korababa sakandarabosa. Rikaraboso korababa sakandarabosa. Katika jina la Yesu Kristo, receive in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Umekwisha kupokea, umekwisha kupokea, umekwisha kupokea. Fungua kinywa chako, funguka tu katika jina la Yesu Kristo, funguka tu, usiwe na mashaka. Yes, raka rama sanda rabo rata rapo sinda tapa para pa ripa para poso korapa rama masanda raboso rika raboso korabasa karaboso koraba. Nguvu za giza hazina mamlaka. Karara rama sanda rabosa. Roho wa Bwana awe juu yako. Roho hana upendeleo. Yika rabo soko ramama mosa ndarabo sikarabo rinda rabo soko raba pasa rapa para posoko rinda rapo poko rapa pasa karabo rapa pasa se. Anza kuomba, anza pray, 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 pray. I want you to pray. Rasandarabo yes karabosa rapa paraposa tarapasa in the name of Yekaraposa rapa parapa karabo rikarapo soko ropo poko rapasa karapo katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ratatarabo yes, rapa parapasa karabo. Speak in tongues. Ongea tu rasa kanda raposo katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Pokea, Andaraboso korabasaka rimamaramarakarabo norabo rababasaka rabo korababasaka rabo rababasaka ndarabo korababasaka rabo. In the name of Jesus, pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Oh karamoso rikaraboso korabo mora mama sandarabo rababasaka rabosa. Omba, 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 anakuwa omba, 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 omba. Thank you Jesus. Harasakaraboso. Roho amekwisha kushuka, amekwisha kushuka sasa, amekwisha kushuka sasa. Roho wa Bwana amekwisha kushuka, Roho wa Bwana yu juu yako, amekwisha kushuka sasa, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Yikarabo sonorama rababa sakandarabo rababa sakarabosi ninarabo soko rababa sakarabo rababa sakandarabosa mora mama sandarabo soko radadadabosi rikarababa sakandarabosa mora baba sakandarabosi hikarabo soko rababa sakarabosa rababa sakandarabosa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Asante kwa kumjaza dada huyu, asante kwa kumjaza dada huyu. Yes, umeshapokea dada. Yeka.
Seke rikomondoro boseke rimanara basaka rikomondoro boseke rimanara babakura rikomondoro boseke ribaba boseke rikomondoro rimanara basaka rikomondoro boseke ribaba boseke ribaba boseke rikomondoro boseke.
Jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Oh, hallelujah. Yes Lord. Yes God. In the name of Jesus. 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 Ujae Roho Mtakatifu. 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 Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Mosandarabos. Narabos sokorabos. Ramama sandarabos. Rakandarabos sakarabos. We give you all the glory. We worship
You are Lord, you are worthy to be praised.
We give you
all the glory. We worship you, our Lord. You are
Yeah, you are worthy. Repeat it, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are God. Yeah. We give you all the glory. All the glory, Jesus. We worship at your throne. We worship, we worship, we worship, we worship. We give you all the glory. You are worthy to be praised. We worship you alone. You are worthy. You are worthy. We give you praise. We give you all the glory, Jesus. At your throne we worship. We worship you, who are King of Kings, Lord of Lords. We give you our praises and glory. We worship, we worship, we worship, we worship. We give you all the glory. Jesus, all the glory belongs. All the glory belongs. All the glory belongs. Yekanama sherena kanama senderema. We worship at your throne. We worship at your throne. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Jesus, you are worthy. Master, you are worthy. You has all the powers. You has all the ability. We worship you, Father. We give you praise and glory. We give you praise and glory. We give you all the glory. Oh, we worship. We worship. We give you all the glory. Master, Father, Warrior.
Haleluya. Nitakwenda kumshukuru Mungu, lakini hatutaendelea kuomba, endelea kuomba wewe ambaye unaendelea kuomba, endelea. Lakini nitakwenda kumshukuru Mungu. Tutakwenda kuahirisha ibada yetu, lakini wale ambao wanaendelea kufurika tutawaruhusu waendelee kufurika. Tutawaruhusu waendelee kufurika wale ambao wameendelea kufurika. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.